Na baadhi ya wakulima wa majani chai kutoka kaunti za Kisii na Nyamira wameendeleza pingamizi dhidi ya mchakato wa baadhi ya mageuzi katika halmashauri ya ukuzaji wa majani chai nchini. Katika kikao na wanahabari maeneo ya Nyamira, baadhi ya wakulima na viongozi wao wanahofia njama ya baadhi ya watu katika sekta hiyo ya chai wanaofanya kila wawezalo kubinafsisha sekta hiyo. Wakulima hao wanashinikiza uchaguzi wa wakurugenzi wa majani chai kuahirishwa hadi janga la corona litakapokamilika. Uchaguzi wa wakurugenzi umeratibiwa kufanyika tarehe 30.
They have said they want to do election. Take, for example, like Tombe. We have 25,000 farmers. How can 25,000 farmers converge in a place, just one place, to do election? It is quite impossible. And Tombe covers a very wide area, a very vast area, many square, many, many kilometers away. It will be difficult for those people to come together at one place to do the election. Secondly, we don't know these people. Who are they who are seeking for election?
Vile nimeona serikali inaendelea kutuambia mambo ya uchaguzi ambao hatujui yatokapo mahali yanaenda, imetukasirisha. Wakati huu ni wakati wa corona. Watu tunafunga vitambaa kwa mdomo, hata siwezi kujua huyu ni nani. Sasa hao wanataka uchaguzi, ni mkulima ama ni mtu mwingine kutoka mbali?
We, KTDA, in collaboration with the farmers, established the mode of elections, directors' elections, which served very well. Earlier, there before, we used to have a very crude system of elections, which indicated that we had elected people who are very crude with the offices, to be directors. They formed cartels of stealing tea leaves from tea from the buying centers. Now that was streamlined, and it was streamlined for the benefit of the farmer.